Tumeshuhudia ujenzi umeshakamilika, bado finishing ndogo ndogo. Tenki hili lina uwezo wa kubeba maji lita 50,000. Tumejenga juu ya mnara wenye urefu wa mita 9. Kwa jamii ya hapa mtakuwa na maji na kuzidi uwezo, kwa sababu uhitaji wenu ni lita 61,000 takriban kwa siku, wakati kisima hiki kitaweza kuzalisha 5,000 lita 5,000 kwa saa. Sasa ukichukua tu 5,000 ukafanya mara 12, maana tayari 60 imefika. Siku ina masaa 24. Kwa maana yake nyinyi hapa mtakuwa na zaidi ya uhitaji wa kawaida. Kwa jamii ya Waswahili wenzangu hapa Pangani, hapa ukitaka kuweka bomba la mvua, weka bomba la mvua, mwaga maji. Pangani sisi ni bomba la mvua. Mambo tena ya kuoga kwa kutumia ngata inaitwa hakuna, sio Pangani bana. Na mna DC bomba tunapanga sisi mikakati kuleta wawekezaji hapa. Ndugu zangu, tutakuwa ni wapungufu wa fadhila tusipomshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, na ni kijana wa hapa kwenu Pangani, kwa kazi nzuri anayoifanya, mbali ya kuhangaikia maji nchi nzima, lakini nyumbani hajapasahau. Maana wako watu wanapasahau kwao, mkataa kwao. Aweso ameprove kwamba yeye sio mtumwa, hajapasahau hapa nyumbani. Kazaliwa na watu, kazalika, si ndio?
Ndio.
Na nyinyi ndio wazazi wake, ndio wazee wake, mpo hapa. Kwa hiyo tungekuwa naye pengine, lakini kutokana na majukumu ya kitaifa anapambana huko pahala pengine.
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatekeleza miradi mikubwa mitano: mradi wa maji Mkwaja, Kipumbwi, hapa Tungamaa, Mwembeni pamoja na Mlozo. Na tunashukuru leo imekupendeza moja ya mradi hiyo mikubwa umekuja leo kuweka jiwe la msingi. Miradi yote hii gharama yake ni bilioni 2.7. Na kwa hapa Tungamaa peke yake umradi ni milioni 513. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yote hiyo itakapokamilika, hali ya upatikanaji wa maji ifikapo 2024 itakuwa ni 85%. Kwa maana hata kabla ya 2025 sisi Pangani hapa mwakani hali ya upatikanaji wa maji itakuwa ni 85%. Hivyo ilani ya uchaguzi ya CCM itakuwa imetekelezeka kwa 100%. Mama Samia oye! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa maji mjini sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji ni 70%. Lakini ni kushukuru wewe kwa jitihada zako pamoja na Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa maji kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Tanga kupitia mradi wa miji 28 tunapata mradi mkubwa wa kutoa maji mto Pangani na kuyapeleka Korogwe, Handeni, Muheza na Pangani. Mradi ule wenye zaidi ya bilioni 170 utakapokamilika, imani yetu sasa kwa Pangani, upande wa Pangani mjini, hali ya upatikanaji wa maji itakuwa ni 100%. Kwa hiyo sisi huku kwetu hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru wewe binafsi, kumshukuru sana mbunge ambaye pia ni waziri wa maji, lakini zaidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya.